Lakini pia nitambue katika hiyo hiyo michango ambayo wako wananchi wametoa michango mizuri ambayo kwa kweli itatusaidia hata sisi huko mbele na itaisaidia serikali wakati ikiingia kwenye makubaliano. Lakini pia wako wananchi ambao wametoa maoni yao kwa namna ya kumfedhehesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haipendezi, yeye ni kiongozi wetu, ni nembo yetu kama taifa. Na kwa hivyo ikifika mahali raia unataka kumtweza kiongozi wako mkuu, wewe sijui unakuwa uko sehemu gani? Maana yeye ndiyo nembo yetu kwa sasa. Hata kama watu tunatofautiana kisiasa, usifike sehemu ya kumkosea heshima kiongozi wa nchi. Mpe heshima yake anayostahili. Na kama unabishana naye, bishana naye kwa hoja, usiende kwenye mambo binafsi. Nimeona wako wengine hata wanamtusi utu wake, haipendezi. Haipendezi na si jambo ambalo Watanzania tumelizoea. Na wakati mwingine kwa sababu ipo mitandao, wako watu wengine hata hawapo hapa nchini, lakini wapo wengine hata sio wananchi wa Tanzania, lakini wanamtukana rais wetu, na wewe Mtanzania unaambatana nao kana kwamba una rais mwingine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na kama wewe unajiita Mtanzania popote pale ulipo, huyo ndio rais wako. Sasa unataka ama hutaki, hilo ni swala lako, lakini sasa yeye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ataendelea kuheshimiwa kwa sura hiyo.